Twende katika nukta ya Arafa. Hapa kwenye Arafa, je, kuna mafungamano yoyote baina ya saumu ya Arafa na kisimamo cha Arafa? Na Arafa ni lini? Tunapolizungumzia suala la Arafa, mimi nataka nirudi nyuma kidogo nielezee kitu gani kilinisukuma kumjibu Abu Eid hapo nyuma. Abu Eid ni muda mrefu sasa huwa anatamba mjini na suala la mwezi mwandamo pamoja na saumu ya Arafa, kipita huko kitamba moja, pengine akazungumza na watu tofauti tofauti au akajadiliana nao. Masala ya kujadiliana, inawezekana hata wewe ukajadiliana na mtu pengine huna elimu ya hivyo, lakini ukamshinda yule mtu kwa kuwa haikuwa hadhiri wakati ule katika masala yale, au hajajiandaa vizuri, hajayasoma vizuri. Na kwetu katika miji yetu kuna tatizo la kwamba mtu anaweza akasimamia jambo na akalikitia ubishi hata kama hajalifanyia utafiti, akabishana tu na akaamua kuifanya jambo lolote lile kuwa ni hujja hata kama si hujja. Hii tabia ipo, na ukisikiliza mijadala mingi utakutana na hali hizi. Kwa hiyo pengine ukakutana na mtu wa aina hiyo ukamshinda wa kwanza, akaja wa pili ukamshinda, ukaja wa tatu, mpaka watu 10 ukawashinda. Nafsi yako inaweza kukupa ghurur, kuona kwamba kumbe katika hili mimi siwezekani, mimi kiboko yao. Inawezekana likawa namna hiyo. Sasa huyu bwana muda mrefu alikuwa akilizungumza hili jambo mpaka akafikia kudai kwamba hakuna mafungamano au hakuna mahusiano baina ya kufunga Arafa na kisimamo cha Arafa, ni vitu viwili tofauti. Huu ni msimamo wa karibuni tu, msimamo wa bid'a. Ametamka hivyo. Kuna mahusiano kabisa, ni vitu viwili tofauti. Mimi nilimjibu kupitia khutba na nadhani pia nilifanya muhadhara kama sijasahau. Sasa katika mtiririko wa maneno yake aliyokuwa akiyazungumza huko nyuma, ambayo sasa mimi nataka kuyajibu, alafu tuje kwenye nukta za sasa ambazo nyingi zitakuwa zitajibiwa kwa yale ambayo ameyazungumza hapo nyuma. Katika maneno aliyozungumza anasema, mnawaambia nini Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia wao kwao ni usiku? Yeye alizungumza nukta hiyo. Si wataka kuna mahusiano baina ya saumu ya Arafa na kisimamo cha Arafa? Sasa kuna baadhi ya nchi wakati watu wako pale Arafa, wamesimama Arafa, wao kwao ni usiku. Mtawaambia nini watu hao?
Swali la msingi, mnawaambia nini Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwa wao ni usiku? Mnawaambia nini? Kwa sababu Uislamu ni dini ya dunia nzima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi amma. Ilikuwa mitume huko nyuma, mtume anapelekwa kwa watu wake tu maalum, lakini mimi nimepelekwa kwa watu wote. Kwa saumu ya Arafa anatakiwa kila Muislamu popote imhusu kuifunga. Je, yule mtu ambaye kwake yeye wakati wa mchana wa Saudi Arabia mahujaji wako Arafa, yeye kwake ni usiku wa siku ya mbele anaamkia Idi, na huyu mwingine huku ni usiku wa kuamkia ile mwezi 9. Mashekhe wote 6 watano katika ile klipu hawawaambii Waislamu wa nchi hizo wanafunga namna gani. Kwa ajili hiyo ni upotoshaji. Kwa sababu swali la kwanza, mnawaambia nini wale Waislamu ambao wanaishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwa wao ni usiku? Mnawaambia nini?
Umeelewa hoja yake? Kuonyesha kwamba hakuna mahusiano. Hii shikeni. Pia akasema mnapowaambia watu kuwa saumu ya Arafa inatakiwa iwafikiane na wale mahujaji walioko Makka. Sasa kwa nini Arafa ianze baada ya zawali? Kwa nini Arafa ianze baada ya zawali na saumu ianze alfajiri? Na hali ya kuwa wakianza kufunga alfajiri kule Arafa bado, je, wanalipwa? Kauli hii alizungumza katika maneno yake, anasema na kama wanalipwa, je, wanalipwaje kikiwa hicho wanachokifungia hakijaanza kufanya kazi? Basi huo ni upotoshaji.
Lakini pili, mnawaambia nini Waislamu kama hii saumu imeletwa kwa ajili ya kuwaunga mkono mahujaji? Kwa nini Arafa fiqhi inasema ianze baada zawal na saumu inaanza alfajiri? Kwa nini hamwambii Waislamu hii saumu inaofungwa alfajiri mpaka inafika adhuhuri ndio mahujaji wapo katika wukufu bi Arafati kwa mujibu wa sheria? Suala la kama mahujaji wamewahi kwa sababu ya usafiri tu, kwa dhiki ya usafiri, lakini kwa mujibu wa maelekezo ya sheria, na hata mwenye Mughni huyu hapa ameeleza kabisa, Al-Mughni fi fiqhi al-Hajj wal Umra, ameeleza katika ukurasa 246 asema yabda'u min zawali shamsi yauma arafata ila tulu'il fajri yauman nahri. Kwa hiyo inaanza ile wukufu Arafa tangu kupinduka jua kwa siku ya Arafa mpaka kuchimbuka alfajiri siku ya Idi. Wabidhalika qala jumhuru ahli alilmi, na kwa hilo wamesema jumhuri ya wanawachuoni. Je, mnapowaambia watu kwamba kisimamo hasa saumu hasa ya Arafa iwafikiane na wale mahujaji kusimama, tukadirie wale ambao wako maeneo yale kweli wamefunga, lakini wanaanza alfajiri. Wakianza alfajiri Arafa bado, je, wanalipwa? Na kama wanalipwa, wanalipwaje wakati hicho wanachokifungia hakijaanza kufanya kazi? Huo ni upotoshaji, tunawaomba waurekebishe upotoshaji ule.
Sasa tutamuuliza, ulikuwa makini wakati wa kuhoji maswali haya? Kwa maana wajenga hoja ukiwa waona kwamba ni hoja? Jawabu ni kwamba kwa ufupi, hii ni hoja dhaifu sana. Ukiwa umepewa maarifa tu ya kawaida, wachilia mbali kuwa umesoma una ilmu. Wewe mtu wa kawaida tu unaifuatilia mambo, umekaa darasa, umekaa hivi, yani wafuatilia jambo la dini yako, waweza kumjibu shekhe huyu mkubwa kwa hoja nyepesi kabisa na akashindwa kujibu, kwa sababu hoja yake ni dhaifu mno, haina uwezo, haina mashiko yote. Nadhani hakukaa akatafakari kwa kina kwamba azungumze kitu gani, yeye ameamua kuvurumiza tu. Nataka nijibu kiakili kwanza kidogo, lakini msicheke. Sisi twafunga siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu saumu siku kufunga siku ya Jumatatu alisemaje? Kwa sababu ni siku ambayo ulitu fihi, mimi nimezaliwa ndani yake. Sasa nauliza, alizaliwa asubuhi saa 4 au dhuha ile adhuhuri au alasiri? Alizaliwa saa ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani ajua? Nani ajua? Sasa kwani kazaliwa mchana wote? Na wauliza swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mchana wote, kutoka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama jua, Mtume azaliwa tu. Si mngefunga ule wakati ambao ukazaliwa? Hamjanielewa bado. Wafunga Jumatatu kwa kuwa ndio siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa. Kazaliwa saa ngapi? Sasa mfunge saa ile ile aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu basi vishe. Na ili watu, na ndio maana kwamba wale watu waliokuwa Arafa wale, kama kweli nyinyi mnataka kuwafikia na watu wa Arafa, fungeni kuanzia pale pale Arafa inapoanza pale. Watu wakisimama baada ya zawali, basi na nyinyi anzeni kufunga pale. Ndio maneno ya Umedidi haya. Hoja ya vipi sasa? Hoja ya vipi? Kwa hiyo tumekuwa naye kawaida tu ili mfahamu kwamba hapa hapana hoja, maneno tu mtu ameamua kuyasema. Lakini kielimu hasa wanawachuoni kwanza pia afahamu jambo hili, na ndio ile alikuwa akizungumza kwa akipigia kwamba hawa mawahabi wana tashaddud, wao msimamo wao tu ndio msimamo wa haki, msimamo mmoja, mambo ya khilafu. Sasa wewe kwani hujui katika suala la hili kwamba kuna khilafu, wakati gani watu watasimama, wataanza kusimama Arafa? Arafa yaanza saa ngapi? Wewe hujui kwamba kuna khilafu? Tajua jamahiri ahlul ilmi wanaeleza kwamba kisimamo cha Arafa kinaanza baada zawali. Jumhur ahli ilmi wanaeleza hivyo, kwa sababu ndicho kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alisimama baada zawali, kama ilivyokuja katika ile hadithi ndefu ya Jabir, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, ambayo inaelezea wasifu wa hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliingia Arafa baada zawali. Lakini kauli Hanabila, al-Imam Ahmad na wengineo, wao wanaona kwamba Arafa kama anavyosema katika Labda nitaje vitabu vipesi vipesi anaweza kuvipata. Sahihu Fiqh Sunna, sipatikana ile. Nyinyi wanafunzi mnayo Sahihu Fiqh Sunna, hebu irejeeni katika mlango huu. Wanaeleza wazi kwamba wadhahaba al-Imam Ahmad rahimahullah ila anna waqta al-wuqufi yabda'u min fajri yawmi Arafa. Ameelekea al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kwamba wakati wa kusimama Arafa unaanza tangu alfajiri ya siku ya Arafa. Wa hujjatuhu hadithu Urwa bin Mudharris, na hoja yake ni hadithi ya Urwa ibn Mudharris radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama qala, amesema, man shahida salatana hadhihi, yeyote atakayehudhuria kwenye swala yetu hii, wa waqafa ma'ana hatta yadfa'a, na akasimama pamoja na sisi Arafa mpaka akaondoka. Waqad waqafa bi Arafa, na hali ya kuwa amesimama Arafa kabla dhalika laylan au nahara, amesimama kabla ya hapo usiku au mchana. Faqad tamma hajjuhu, basi hakika mtu huyo imetimia hija yake. Wa qadha nafathuhu, na ameshachangua, umechanguka ule uchafu wake, umechanguka, umeondoka ule uchafu wake, kwa maana hija yake imetimia. Wakatoa ushahidi, hadithi hii ni sahihi, ametaja Imam Abu Daudi na wengineo, na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Al-Irwa amesahihisha. Wanaeleza kwamba wanawachuoni wanatoa ushahidi katika hadithi hii, wanasema alipotaja hapa lailan au nahara, kwamba usiku au mchana. Usiku unaisha kwa kuchomoza alfajiri na mchana unaanza kwa kuchomoza kwa alfajiri. Yani ule wakati somo inapoanza ndio tayari mchana umechomoza pale, kwa siku tayari imeshaanza. So, hapa panazalika masala mengi, lakini moja katika masala hayo, je, mtu atakapopita Arafa katika muda huo wa kabla zawali akasimama kisha akaondoka Arafa kabla ya ghurubi shamsi au kabla zawali, madha alayhi? Hal tamma hajjuhu? Kwa kauli hao wanasema naam, tamma hajjuhu wa alayhi dam, atalazimu kuchinja mnyama. Wale wanaosema hapana, hukufu bi Arafa inaanza baada zawal, kwa sababu ya kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akija kabla zawali hija yake haijatimia na atarudi kufanya ibada ya umra tu, kisha atakuja kuhiji mwakani. Lakini kauli ya kusema kwamba kisimamo cha Arafa chaanza baada alfajr iko. Kwa hiyo kama ishkali iko hapo, vipi watu wasimama Arafa kabla baada zawali, sasa yeye itakuwaje aanze huko alfajiri? Basi hoja yake ndio hii. Kwa hiyo hakuna hoja za msingi anazozungumza na wala hoja zake hazina uzito wote katika mlango huu. Ama kusema kwamba watalipwaje kikiwa hicho wanachokifungia kijaanza kufanya kazi. Tukianza kufunga sisi baada alfajiri mubashara, alfajiri ya pili imeingia, tukafunga sisi siku ya Jumatatu, kile tunachokifungia kimeshaanza. Lakini tutakujua Mtume swalla salama kazaliwa lini, wakati gani, saa ngapi kazaliwa Mtume? Nani anajua? Atajibu Muhammad, tumwache naye. Sawa. Kadhalika katika Al-Bassam katika Tawdihul Ahkam juzu ya 4 158 ukurasa ameeleza maneno kama haya, asema ma yu'khadhu min alhadith. Alipotaja hadithi ya Urwa bin Mudarris katika Bulughul Marami akawa anaisherehesha ma yu'khadhu min alhadith, akataja masala haya, asema istadalla bihi alhanabila ala anna waqta alwuquf bi'arafa yadkhulu min fajri yawm at-tasi'i. Sasa kama ataendelea kuminyana shauri yake. Jambo jingine akasema saumu inahitaji tarehe, nayo ni mwezi 9 ya mfunguo 3. Na kila ukifungua vitabu hukuti kitabu kinachosema saumu ya Arafa ni pale utakapowaona mahujaji wamesimama. Vitabu hivi havisemi hivyo, vitabu vinasema saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3.
Lakini kuna yule mwingine yeye anasema kwamba kwa utafiti wake ni kwamba wanawachuoni wengi wamesema saumu hii imewekwa kwa ajili ya kisimamo, kwa hiyo tuwaunge mkono wale kule. Kila wakati nimekuwa mimi nikiuliza mtu kisema maneno ya kisheria, Uyatafakari kwanza kwamba wanawachuoni wengi wanasema kule. Wanawachuoni wengi wapi? Kwa sababu saumu ile inahitaji tarehe. Kwa mujibu wa fiqh al-manhaji, wakielezea habari ya saumu ya Arafa, sasa huwa tasi'u Dhulhijja, na hiyo saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Kila ukifungua vitabu hukuti kitabu kinachosema saumu ya Arafa ni pale utakapoona mahujaji wamesimama. Vitabu havisemi hivyo ndugu zangu. Vitabu vinasema saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Na mwezi 9 mfunguo 3 utaupata kwa kuangalia mfunguo pili umemalizikaje.
Kweli vitabu vyasema hivyo, lakini pia vyasema kwamba Arafa ni siku watu watakaosimama Arafa. Mbona hiyo waikataa? Na hadithi iko na vitabu vya ilmu vyaeleza yaumu Arafata al-yaumu alladhi yu'arrifu an-nasu fihi, siku ya Arafa ni siku ambayo watu watasimama katika Arafa katika siku hiyo. Hii nayo haiko kwenye vitabu, ipo katika vitabu. Hadithi hii imekuja mursala. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amesahihisha katika Sahihul Jami' nambari 4224, akasema sahihun, lakini akataja pale Ash-Shafi'i kisha ha qaf, yani Al-Bayhaqi an Ata'in mursala. Lakini ipo kwenye vitabu vya fiqh inatajwa, na ndio maana mwenye Al-Mughni akaitaja, yani Mughni al-Muhtaj Al-Khatib Ash-Sharbini ameitaja, na wengine wengi katika wanawachuoni wanaitaja kwamba Arafa ni ile siku watu watakaosimama Arafa. Hiyo kauli ipo. Siku watakaosimama Arafa ni lini? Mwezi 9. Tulikubali hilo. Wa wapi? Sasa hapo ndio kwenye mtihani. Mwezi 9 wa wapi? Mnanielewa? Mwezi 9 huo ni wa wapi? Kwa hiyo itakuwa ni mwezi 9. Sasa mathalan, je, mwezi 9 ni lazima mwezi 9 itokee? Kwa maana kwamba kusimama mwezi 9 ni sharti ya kusiki kwa hija. Hapa nataka nisimame tena kidogo, kwa sababu wanataja pia nyakati za swala, kwamba angalia nyakati za swala, sisi hatuzifuati nyakati za Maka, pengine wao adhuhuri yao ikaingia saa 6 na dakika 10 na dakika 20 adhuhuri imeingia na wakaswali, sisi kwetu bado. Kwa hiyo kila watu na nyakati zao. Hivyo ni kweli, kila watu wataangalia nyakati zao katika swala. Hutaangalia nyakati au wakati wa mji fulani ndio uswali. Wakati hauangaliwi hivyo. Tunaelewana? Wakati wa swala utaingia, kila watu utakapofika ule wakati wao uliopangwa wataswali. Mimi swali langu nauliza, je, sasa mathalan mimi niko hapa Tanzania nikaswali adhuhuri au nikaswali magharibi, ndio swali iko wazi zaidi, nikaswali magharibi dakika 5 kabla jua kuzama. Nisikilizeni kwa makini. Nikaswali swala ya magharibi kabla jua halijazama kwa dakika 5. Allahu akbar, niko ndani ya jua, kumbe bado halijazama. Hilo ndio linakwenda sasa. Baada ya dakika 5 ndio jua linatua. Je, swala yangu ni sahihi? Wale wadogo katika wanafunzi wenye kusoma sasa wanaosoma Ghaya, Al-Muqaddimatul Hadramiyya au kama Manhaju Salikin na vitabu vingine, wote watakujibu, watasema kwamba swala yako itakuwa ni batila, haiwezi, haitasihi, na ni wajibu, ni lazima uirudie kwa sababu haijatosheleza. Na hiyo ndio sawa, kwa sababu umeswali nje ya wakati. Tena si umekusudia, ulidhania wewe, umedhania kwamba wakati tayari ushafika, kumbe bado. Watu wa salamu wana jua lile ndo lazama, kumbe bado. Waambiwa rudia, huna swala wewe. Sasa hapa natengeneza swali, narudisha kwake. Kwa nini Arafa uambiwe ukikosea tarehe badala ya kusimama tarehe 9 ukasimama 8, au badala ya kusimama 9 ukasimama 10, kwa sababu umekosea tarehe, waambiwa imetosha? Mnanielewa? Nadhani pia Abu Hija atakuwa amenielewa. Hivi ndivyo wanawachuoni wanavyoeleza. Yeye akaja akaviringa viringa pale. Kwa nini kusema tarehe 3? Kwa nini haikusema tarehe 12? Imesemwa 8 au 10. Kuna kitu kimelengwa hapo. Kitu gani? Tarehe 9.
Nukta ya tatu, unasema nini sasa juu ya mwezi 8 na mwezi 10?
Mbona husemi mwezi 3 na mwezi 15? Kuna lile suala la kwamba watu wakiibuka pale Arafa, hiyo ndio siku ya Arafa. Wakiibuka pale Arafa, hiyo ndio siku ya Arafa. Ni sawa sawa iwe tasi au al-ashir. Jiulize, kwa nini yule shekhe hakusema ni sawa sawa mwezi 3 au mwezi 14 au mwezi 2 au mwezi 5? Mbona kakutajia 9 na 10? Wewe hujui kwamba huyo anakuelewesha wewe kwamba Arafa mwezi 9.
Haya sawa, kinachokusudiwa ni tarehe 9. Lakini mimi nimesimama au mahujaji wamesimama Arafa tarehe 8, yaambiwa imetosha. Vipi mimi ni swali magharibi kabla ya kuzama jua, si kwa siku nzima, si kwa masaa 10, dakika 5 tu natoa salamu, jua ile ndio naishia sasa, naambiwa bado, rudia. Pana kitu gani hapo? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini kule tusirudie? Kwa nini tusirudie tena kusimama Arafa?